Bilali Rehani Waikela ananihadithia, tuko nyumbani kwake Tabora, na alinipeleka Sheikh Ilunga na shemeji yake Ali Salumu Mkango. Tumekaa watu watatu tu. Ananiambia mimi nimekuja Dar es Salaam kuhudhuria kikao cha East African Muslim Society Muslim Congress. Nimekuta mtu ananisubiri stesheni tena Tabora inaingia, namkuta pale, ananiambia Bilali, kabla hujaweka mizigo chini, nimetumwa mimi na Sheikh Hassan bin Amir nikupeleke kwake. Haya, sema nimeondoka mpaka kwa Sheikh Hassan bin Amir. Akaniambia, Bilali, nimekuita kesho kikaoni kwenye mkutano wa Muslim Congress. Mimi ninazo taarifa kuwa serikali imeamua kuivunja East African Muslim Welfare Society. Mimi nimekuchagua wewe kunusuru umoja wa Waislamu. Wakati huo Bilali Rehani Waikela kijana mdogo sana. Ananiambia mwenyewe, sasa mimi nilikuwa mdogo. Mimi nikamwambia Sheikh Hassan, mbona hili jambo unanipa mimi na mimi ni kijana mdogo sana? Akasema naam, wewe ndio unaweza ukalifanya hili jambo, mimi nimekuchagua wewe, usimame wewe kutetea umoja wa Waislamu Tanganyika na Afrika Mashariki. Anasema Sheikh Hassan akanyanyua mikono kuniombea dua mimi. Sema siku ya pili tumekutana, mkutano ulikuwa Aga Khan Girls. Jioni ile ya kuamkia mkutano wa East African Muslim Society, Muslim Congress hiyo, Mwalimu alifanya chakula cha jioni siku zile wakiita Government House, na wajumbe wa mkutano ule, ambao ndio wajumbe wa East African Muslim Society hawa, makatibu wale kutoka mikoa wote walialikwa kwenye chakula kile, isipokuwa mmoja kualikwa. Bilali Rehani Waikela hakualikwa. Katika chakula kile mwalimu akatoa ushauri huu kwa viongozi wale, akaambia, umefika wakati na nyinyi Waislamu mkacha kufanyiwa mambo yenu na Wahindi. Mimi nataka nikuundieni jumuiya ambayo mtaendesha nyinyi wenyewe wa Afrika, kwa sababu wakati ule kulikuwa na viongozi wa East African Muslim Society, ilikuwa haibagui baina ya kabila, huyu Mwafrika, Waislamu kama na kama Mwenyezi Mungu saidi, Uislamu ni dini ya ulimwengu. Kulikuwa na Aziz Kaki, yeye alikuwa mwakilishi wa Aga Khan katika upande wa elimu. Wale wakaridhia, wakasema kweli mwalimu anasema sawa, tushapata uhuru sasa, nini tena Wahindi bado wanatukalia kwenye vichwa bwana. Ilipotolewa hoja hii, akasimama Bilali Rehani Waikela akawaambia, jamani nyinyi, hii hoja kuwa tuwe peke yetu tujitoe katika East African Muslim Society, Waganda wawe na chama chao, Kenya na sisi. Kwani nyinyi hamjasoma kwenye Qur'ani tukufu Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jamia? Hamjasoma hii? Hamuijui aya hii? Shikaneni katika kamba ya Allah. Hii vipi? Na bahati mbaya ndugu yangu wewe hujapata kumsikia Bilali Rehani Waikela akizungumza. Sauti yake anasema kwa taratibu sana, lakini alikuwa mtu fasaha, Anazungumza Waikela, hapana maskhara bwana, hapana maskhara, hana sauti. Iko siku ilitokea vurugu kwenye msikiti wa Ijumaa Tabora, kwa sababu wameambiwa na magazeti kuwa Profesa Malima atajitoa CCM msikitini, msikiti mkuu wa Tabora. Waislamu wakajaza kibao. Mara ameingia kamishna wa polisi pale, kwa marehemu Chiko Muhammad Saiwadi, akaja na shekhe kutoka BAKWATA anaitwa Sheikh Mavumbi, akachukua kipaza sauti, anatazama Waislamu, tunasikia Malima atajitoa CCM humu, marufuku msikiti kuhusishwa na siasa. Likaja vurugu kubwa ndani ya msikiti. Wewe fikiria siku ya Ijumaa kwanza, fikiria ile shughuli ambayo inatakiwa Waislamu waoneshe na msikiti, imekuja vurugu vurugu, waliokuwa nje, maana msikiti ndani ya kutosha, wengine walikuwa nje wamekuja kumsikiliza Malima. Watu wakisikia habari kwenye gazeti na redio inatangaza, watu wanaamini. Tabora nzima watu wamekimbia misikiti yao, wamekuja msikiti mkuu pale Gongoni. Sasa leo itaswali Ijumaa namna hii. Mtu akampelekea kipaza sauti Bilali Rehani Waikela, sala nabii, sala nabii, jamani Waislamu, sala nabii Waislamu. Sauti yake watu wote wanaijua, basi huwezi kuamini bwana. Taratibu watu chi, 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 chi. Utulivu umepatikana pale pale. Sheikh Mavumbi, weka kwambia nani kama hapa yuko Malima anakuja kujitoa CCM ndani ya msikiti huu? Nani kakupa taarifa hizi? Jamani, huko mliko huko kuna mtu amemwona Malima hapa ndani ya msikiti huu? Basi waliondolewa wale kwa salama, lakini Sheikh Mavumbi ameondoka kichwa chini, kafedheheka. Anamuuliza, nani Sheikh Mavumbi amekwambia wewe kakupa taarifa hizi wa Malima anakuja kujitoa CCM hapa msikitini, nani kakupa? Lakini ndio kailetwa pale na polisi escort ndio alimleta pale, hajasema maneno haya. Waikela, nataka umjue Waikela yukoje. Alikuwa akija kwangu, kiti chake kile pale, naona nazo picha nyingi tumepiga hapo. Ilivyoundwa BAKWATA, ikawa sasa BAKWATA ienezwe kwenye mikoa hii. Sasa umekwenda Tabora, timu ya BAKWATA Waikela sasa umekuja Regional Commissioner akatoa gari napita mjini kutangaza leo kutakuwa mkutano mkuu, watu mje, kuna viongozi wa BAKWATA wamekuja, wananchi na Waislamu wote mje mwasikilize. Watu wamefika pale bwana wa taifa. Unajua katika mikoa ambayo ilijitoa, majimbo yalijitoa katika Society, Tabora hawakujitoa wao. Wao walikufa, walizama na East African Muslim Society, hawakujitoa wao. Sasa Regional Commissioner akasimama pale anahutubia, jamani, tuna wageni kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam, watazungumza na Waislamu na wananchi, nini kimewaleta hapa. Maliza sasa. Sasa wanataka wapande sasa viongozi wa BAKWATA wazungumze na Waislamu. Akasimama Mmanyema mmoja anaitwa Maulidi Kivuruga, akamwambia, mradi li jambo linahusu Waislamu, anamwambia Regional Commissioner juu kwenye jukwaa na watu wote wanasikia, sisi tuko tayari kuwasikiliza watu wa BAKWATA, lakini sisi Waislamu tuna sheria zetu. Penye farka pande zote mbili usikilize. Sisi tutawasikiliza hawa, na wakishuka kwenye jukwaa tunataka naye Bilali Rehani Waikela, kwa sababu yeye alikuwepo kwa Dar es Salaam, na yeye asimame atuambie anachokijua kuhusu tatizo hili.
Mpaka ikaja BAKWATA. Wanatizamana pale. Reggie Commissioner hakuweza bwana, hakuweza kuruhusu. Basi wameondoka pale timu ya BAKWATA wanazomewa. Na hapo hiyo 69 hiyo na miaka 5 tuliopita Rehani Waikela kakamatwa, amekaa detention kizuizini. Nataka kueleza umjue yukoje huyu mtu eh? Haikupita muda bwana, kafatwa bwana na DCI, Director of Criminal Investigation, Sawaya tu Sawaya huyu akamchukua mpaka chumba cha hoteli Tabora hoteli. Kwanza alianza taratibu kumuuliza kwa nini Waikela unaipiga vita BAKWATA. Waikela akasema mimi sipigi vita BAKWATA, Waislamu wenyewe tu hawaitaki, si mimi. Akamtisha anavyosema mwenyewe. Waikela si mtu ambaye unaweza kumtisha. Huwezi kumtisha Waikela, huwezi kumtisha. Unajua kuna watu hawatishiki eh? Kushindikana, alikuwa na briefcase, akalifungua lile briefcase, kulikuwa na fedha nyingi. Geoffrey Sawaya, kitwa Geoffrey Sawaya, akatoa fedha kiasi cha 40,000 kumpa, akaambia hizi tunakupa tusaidie, tufungue ofisi hapa BAKWATA wawe na ofisi hapa Tabora. Na walifanya hivyo katika majimbo mengi, na kuna mashekha walichukua hizo pesa. Waikela alimuuliza Geoffrey Sawaya, hizi pesa unazonipa mimi zinatoka Baitul Mal? Hakuchukua, lakini BAKWATA iliingia Tabora na ikaenea nchi nzima. Mimi mwanaye Geoffrey Sawaya tukifahamiana toka ujana wetu, alikuja hapa nyumbani kwangu siku moja akaniambia, Mohamed, mimi Geoffrey Sawaya ni baba yangu mimi, nadhani unajua, unafahamu. Akasema nataka kuambia kitu kimoja, mimi nimelizungumza hili na baba yangu, na kuna vitu vizuri sana baba yangu ameniambia. Kwanza ameniambia kuwa hakumuonga Waikela, lakini alimpa pesa kidogo, pesa kidogo, sio mapesa mengi kama ulivyosema wewe, na akampa kwa sababu alishinda naye siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawakula. Walipochana alitoa pesa kidogo kuambia, hii bwana, kwa kukushughulisha kwa siku nzima. Mimi sikumuonga. Akisema pili, mimi babangu ananiambia hakupata kumfanyia mtu mateso katika kumhoji hata siku moja. Na akanambia, ananiambia Safaya, asema baba, naambia wewe unaniona mimi nakuwa pale AK Tea Room na kunywa chai na watu wengine ambao mimi niliwahi kuwakamata na nikasimama nao mahakamani. Unaona tunacheka kwa nini? Asema mimi nilifanya kazi yangu kwa uadilifu. Nikamwambia Sawaya, umeniambia hilo jambo na mimi sina sababu ya kusema kuwa baba hasemi kweli, lakini mimi ninasema yale ambayo kaniambia Waikela. Nataka kuambia hilo tu. Sasa anawauliza wale, nyinyi hili la kuvunja East African Muslim Welfare Society wapi mmepata? Ikawa ile hoja imeshindwa, na wakaamua kikao kile, siku ya kufunga mkutano alikuwa anaalikwa Mwalimu Nyerere kuja kufunga kikao kile cha mkutano ule wa mwaka 63.
Itasomwa risala kwa Mwalimu Nyerere mbele yake, na wanasema, anaambia Waikela, walikuwa wakati ule mabalozi wa nchi za Kiislamu wanahudhuria kikao kile. Balozi mmoja alisema katika hao wanaoandika risala kwa rais, mmoja wapo mumchukue Waikela. Waikela alikuwa mmoja wa kutayarisha ile risala, na ndiyo aliyepewa jukumu la kuisoma risala hii. Kwa hiyo siku ya kufunga kikao Mwalimu amekuja. Waikela na Mwalimu Nyerere wanafahamiana vizuri sana, wote wameanza pamoja. Unajua Waikela ndo alimleta Mwalimu Tabora 55 kwenye klabu yake ya mpira, ili ile klabu ya mpira waigeuze iwe chama cha TANU. Mimi nacheka nikisikia kuwa Yanga ilikuwa ndio iligeuzwa kuwa Tabora, kina Waikela ndio walikibadilisha chama chao, klabu yake kichwaje New Young Strong Team, wakaifanya tawi la tano. Iko picha, yuko Titi, yuko Mwalimu na Waikela, mwana kijana yuko amesimama juu. Na tutakurushia zote picha hizo, ingawa haziko katika hali nzuri sana, utaziona. New Young Strong Team ipo kwenye kitabu hiki, yote yuko. Ndio hivyo Yanga hiyo. Na wao Yanga vile vile. Wao kishaona Yanga jua Yanga oh. Sasa wewe kila zaidi ya Sunderland yule. Umemwona mkaka Sunderland. Mwananchi yule bwana. Waikela anasoma risala mbele ya Mwalimu Nyerere. Anauliza nini hii chokochoko? Tumepata huru chokochoko dhidi ya Waislamu. Inatoka wapi? Kwenye risala hiyo Mwalimu anasikiliza risala ile. Nini? Na pale pembeni yuko Tewa, Sheikh Hassan bin Amir yuko pale. Nini hii chokochoko? Mbona wakati tunapigana uhuru haya mambo yakuwepo? Leo tumepata uhuru ndio Waislamu sio maadui? Mimi namsikiliza Waikela bwana. Siku ile mimi nimeandika, nilikuwa sina tape recorder wakati huo. Notes tu bwana. Nasikitika notes zangu bwana, mambo ya kuhama kuhama hii bwana. Asema leo ndio Waislamu wamekuwa maadui. Sasa kuna kipande cha mwisho. Ndio wakati mwingine maswali yanapokuwa mengi unatamani kwa nini sikumuuliza hili? Sijui kama kile kipande kilikuwa kwenye ile risala yenyewe ama ye mwenyewe Waikela alisema. Anamwambia Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere asema, Mwalimu usisahau nani waliokuweka hapo juu, usisahau nani walikuweka hapo juu, usisahau Mwalimu, sisi ulikuwa na sisi wakati tunapigana uhuru nchi hii, ndio tuliokuweka hapo. Maneno yale yalimuumiza sana Mwalimu Nyerere, aliumia sana. Alipojibu leo ile risala akasema serikali haiwezi kupambana na Waislamu, haina sababu ya kupambana na Waislamu. Usiku taarifa ya habari TBC Waingereza ya wakati huo wanasoma taarifa ya habari. Habari za kwanza ni mkutano wa East African Muslim Society na maneno haya, risala hii ambayo Mwalimu Nyerere alielezwa na majibu yake. Siku ya pili Waikela anapanda treni anarudi Tabora. Treni inaingia Tabora alasiri. Ananiambia mimi ninatizama hivi kwenye dirisha nje, watu wamekuja station, umma wa Waislamu wamekuja kunipokea, wamenipokea kwa zafa, wamenipokea kwa zafa, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wananipongeza Waikela, tunakupongeza kwa kunusuru umma wa Allah, umma wa Islamu, umma wa Muhammad. Asema mimi ni juu kwa juu wamenichukua. Mimi nimekaa naandika pale. Hapa amekaa nani bwana, rafiki yangu marehemu maskini Eh? Anasema 64 64. Na mimi nashukuru hii kana hadithia sikuwa peke yangu. Shelunga alikuwepo na shemeji yake kama dadake Salum, ndio huyo ambaye alifanya tafsiri ya kitabu changu hichi, Ali Salum Mkangwa alikuwepo. Kuwa hata mimi kama sipo, watu wakina kwa watasema naam, tulikuwepo siku ile nani mzee Waikela na mhadithia Mohamed Habari hizi. Anasema 64 ilikuwa mwezi wa Ramadhani tarehe 20, maasi ya jeshi Tanganyika Rifles wale. Mimi nikaja kukamatwa nikawa kizuizini pamoja na babu yako Baba Popo Salum Abdalla, wote tulikuwa jela pamoja. Waikela akakamatwa mwaka 64, akasema mimi nikakamatwa pamoja na babu yako Salum Abdalla, mzee Popo, wote tulikuwa Uyui pamoja, tumewekwa ndani. Changanya dini na siasa, na tunataka pindua serikali. 64. Na huu msako uliokamatwa, wengi walikamatwa wafanyakazi nani, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na babu yangu yeye alikuwa ndo mwenyekiti wa Tanganyika Railway African Union, Kasanga Tumbo akiwa secretary. Kasanga Tumbo yeye akatoroka akakimbilia Kenya. Mi babu yangu alijificha, inaweza kuwa labda ilifika labda wiki mbili wiki tatu, lakini hapo alipojificha kuna mtu alikuwa anapajua, akaenda kumwambia bwana, sasa utajificha mpaka lini bwana? Wenzako wote washachukuliwa. Akajitokeza naye akawekwa. Lakini na hadithia, yule mkuu wa kituo alikuwa Singasinga, anamjua babu yangu. Asema mimi nilipomwona Popo yule anakuja mwenyewe, babu yangu anaisha baskeli, kaongozana na mpwa wake anaitwa Omari, huyo haya Omari yuko Dodoma hapo. Nikasema naomba Mungu Popo aje hapa kwa amani, kwa sababu yangu alikuwa mtu wa kujiweza sana. Sinajua mwenyewe yeye kwanza kafanya sifuti sita. Anasema babu yangu alipofika pale, wanafahamiana na yule Singasinga mkuu wa kituo, akamwambia mzee Popo, nakuomba upite uingie ndani huko. Babu yangu akaanza kuuliza mimi nakamatiwa nini ile. Sasa pale ikatumika busara kubwa sana, akazungumza naye vizuri sana yule bwana. Basi babu yangu akubali, akaingia ndani, akawekwa kizuizini. Kizuizini bwana, zikaja taarifa kuwa kama mtaandika barua na mkuu wa jela ile alikuwa mzee mmoja wa Kinyasa akiitwa Mzee Muntali. Hapo Uyui kabla haja kuja Mzee Muntali, mkuu wa jela ile alikuwa Abdu Sykes. Ni kisa kingine hicho. Aliwahi kuwa nani pale, commissioner wa prison pale. Akaja Mzee Muntali. Sasa Mzee Muntali bwana anasema, ananiambia Mzee Waikela alikuwa akizungumza na sisi, anaingia ndani, anafungua selo ile, anaingia anakaa na sisi chini, anaturai bwana, anasema bwana, nimepewa taarifa bwana, ikiwa nyinyi mtaandika barua ya kuomba msamaha bwana, mwalimu atakufungulia, atakuacheni bwana. Basi anasema wote walikuwa wanakubaliana na ile rai. Kwa kiasi mimi siandiki barua. Mimi nasema bwana, kama ninakosa mimi nipelekwe mahakamani. Andika barua, mimi nimekosa kosa gani nimefanya mimi? Niambie kosa nilofanya. Muntali bwana anamrai. Mwenyewe anahadithia. Unajua zamani hii miji ilikuwa midogo, watu wote wanajuana. Mpaka wenzake wakawa wanamwambia, unajua Waikela, wewe ndio unatuweka jela sisi. Wewe ndio unatufanya sisi tusitolewe.
Kwa sababu Nyerere kisha kutubali kututoa, kwani kuandika barua nini? Akasema kwani mimi nimekukatazeni? Mimi sikukatazeni. Anamgeukia Munthali, anambia Munthali. Akaletwa nani? Akaletwa huyu alikuwa mwandishi, alikuwa mhariri wa nani wa gazeti la Mwafrika pamoja na Robert Makange. Nani anaitwa huyu Blubi, Kheri Bagdere. Bagdere bwana, wote watu watano hao. Bagdere anamwambia Waikela, Waikela, nini hii? Nini unataka kufanya hii? Kwanza kijana mwenzake labda ataelewana. Wewe andika barua bwana, mtoke bwana. Nini sasa unataka kuleta vurugu ya nini bwana? Anamwambia Kheri, mimi simekwambia wasitaki kuandika barua, nini unaning'ang'ania? Hawa wanataka kuacha waandike watoke, mimi nitabakia humu. Ambia Bagdere, umepata kuona kaburi humu ndani, mimi nitatoka haya ama nitatoka maiti. Huyo ndo Waikela bwana. Huyo Mmanyema hasa bwana, huyo Mmanyema hasa. Basi bwana, walitolewa wote, yeye akatoka mwisho. Sasa siku ametoka, watu kuja kumpa pole nyumbani kwake. Kwanza akachukua yale magonda yake yale ya jela yale, akaenda kupiga nayo picha. Basi yake nilikuwa nikizungumza naye pale, nilikuwa na starehe sana. Sasa anawauliza watu, East African Muslim Welfare Society ofisi vipi? Akaambia ofisi imefungwa. Imefungwa. Yaani amfanye habari za Mungu amfanye tena? Kwa sababu mimi niko jela. Nipeni signature 100, mimi nakwenda kuifungua ofisi kesho. Naanza na signature yangu hapa. Zikapatikana signature 100, Bilali Waikela akaenda kufungua bwana ofisi ya East African Muslim Society Tabora. Waikela alinipa mimi hizo nyaraka zote za mgogoro wa East African Muslim Society. Ilitengenezwa kamati ya sulhu ikiongozwa na Jaji Musa Kwikima. Kisa hiki kishakieleza vizuri tu. Ile kamati ya Kwikima ikajaribu kuleta sulhu, suluhu haikuwezekana. East African Muslim Society ikapigwa marufuku na serikali. Na sababu yake anasema Mzee Waikela ni kuwa tulikuwa tunajenga chuo kikuu na Nyerere mwenyewe ndo alikuja kuweka jiwe la msingi la chuo kikuu. Hawakustahimili kuona Waislamu wanapata chuo kikuu, ikawa lazima East African Muslim Society. Lakini kabla hawajaiunda BAKWATA, ilikuwa lazima kwanza Sheikh Hassan bin Amiri akamatwe. Sheikh Hassan bin Amiri akakamatwa usiku, akarudishwa Zanzibar na akaambiwa marufuku kurudi Tanganyika.